Kinachofanya watu wanaingiza roho kila mahali ni umri, ni uaminifu wa mtu. Hamjaona wengine ni watu wazima tu wamefanya vitu vya ajabu. Mtu akifanya tulisema mama viongozi vijana, hamna, ni akili ya mtu. Kuna wengine vijana anajitunza, kuna wengine vijana hana tamaa, anajua kabisa hana amisiuzi, anajua hizi pesa zipo lakini sio zangu. Hii pesa ni ya kitengo fulani, ni ya kazi. Kwa wengine akili utafikiri aliziamulia ugomvi, ni mtu mzima tu anatumia huko, anatumia. Kwa hiyo tabia ya mtu usifikiri yani tatizo walimweka kijana mdogo ndio maana amemisiuse. Saa hizi tuna umri ule wa kasumba kwamba wanaotakiwa kuwa viongozi ni watu wazima walioingiza hasara, wende kwenye makanisa, kwenye nchi, kwenye jamii, ni vijana, ni wazee. Hawa hamjafuatilia uviongozi. Pana kiongozi wa umri kama wa kwenu? Si wako vyuoni watu wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi, wako majumbani. Walioko ofisini ni watu wazima walioingiza rosi. Inawezekana hata hao walioko majumbani hawajapata ajira ndio walio na taaluma wamekaa nazo. Kuna watu wamekaa ofisini wako tu kwa ajili ya kujinufaisha. Kwa hiyo wakikupa nafasi usifikiri wataniona kama kitu kikipotea kwa sababu ni kijana. Hata mzee kingekuwa huenda kingepotea. Ila jikubali kuwe mwaminifu. Kiongozi kuwa mwaminifu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 inasema mtu atuone hivi kwamba tu mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Na inayohitajika kwa mawakili mtu aonekane kuwa mwaminifu basi, wala si aonekane kuwa mzee na mvi. Anaweza kuwa mzee analewa ovyo ovyo, wanamuokota kwenye mitaa, lakini kijana anajichunga. Anaweza kuwa mzee anafanya mambo ya ajabu mpaka vijana wanamshangaa. Kwa hiyo kuongoza ni akili ya mtu.